Masikitiko, watu wawili wamefariki dunia katika matukio mawili tofauti, likiwemo tukio la mwanamume mmoja Dervinas Nkabatina umri wa miaka 46 kufariki dunia baada ya kumeza dawa na pombe ili kukwepa mkondo wa sheria baada ya kumuua mke wake. Mwanahabari wetu Mariam John akiwa na taarifa hii kutoka Mwanza, inasomwa hapa studio na Florian Godwin.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea mwishoni mwa mwezi Septemba katika moja ya baa iliyopo jijini Mwanza.
Baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na marehemu Rausa Mohamed kukuta ujumbe mfupi wa kimapenzi kwenye simu ya mume wake wakiwa kwenye klabu yao ya pombe. Baada ya tukio hilo, majirani walifika kwa ajili ya kutoa msaada na hatimaye taarifa zikafika kituo cha polisi na mgonjwa alichukuliwa na kupelekwa kituo cha afya cha Igoma. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, alifariki dunia. Mtuhumiwa baada ya tukio hilo alikimbia na jitihada za kumtafuta zilianza kufanyika mara moja.
Aidha, kamanda Mutafungwa amesema chanzo cha mwanaume huyo kujiua ni baada ya kumuua mkewe Rausa Mohamed miaka 36 baada ya kumsukuma sakafuni kisha kumjeruhi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali.
Alisukumwa na kuanguka kwenye sakafu kisha kujeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na marehemu Rausa Mohamed kukuta ujumbe mfupi wa kimapenzi kwenye simu ya mume wake wakiwa kwenye klabu yao ya pombe.
Florian Godwin, EATV.
Wakati ukiendelea kuwaza taarifa hiyo, tuvute pumzi na